Hii ni good announcement kutoka kwa rais wa CAF ambaye ni Patrice Motsepe, na kwa taarifa ambayo yeye kama yeye, lakini pia na uongozi mzima wa CAF ni kwamba umepokea taarifa ya engagement kati ya timu ya Wydad Casablanca lakini pia na klabu ya wananchi Da Young African, ambayo kiuhalisia ni kwamba tayari kuna taarifa na barua ambayo imeweza kuthibitishwa na CAF lakini pia na uongozi mzima wa klabu ya Wydad Casablanca ya Morocco, na yote kwa yote ni kuelekea kumuhitaji lakini pia kuhitaji huduma ya mchezaji Clement Mzize ambaye amekuwa ni striker lakini pia amekuwa kama sehemu ya winga kwa eneo la klabu ya wananchi. Lakini taarifa ambayo tumeweza kuipokea na ni taarifa ambayo iko active na iko on progress kwa klabu ya wananchi kuweza kuangalia kwamba je, bei ambayo imeweza kuitaja, kwa sababu kwa klabu ya wananchi imeweza kutaja bilioni 2 ambapo wanahitaji kutokea kwenye klabu ya Wydad, kama endapo watathibitisha kutoa B2 kutoka kwenye klabu ya Casablanca kwa lengo la kumhitaji Clement Mzize, manake klabu ya wananchi imeweza kutoa reference, lakini pia kwa progress ambayo tayari taarifa hiyo ipo, manake kuna verification ambayo tayari imeweza kutoka kwenye klabu ya Yanga, lakini pia na verification hiyo kuanzia FIFA, lakini pia na kwa mujibu pia wa CAF kwa zile sheria ambazo ni za transfer kwa wachezaji wote ni lazima ziweze kupitishwa, lakini pia ni lazima pia kwa barua na uthibitisho ambao utaweza kupelekwa CAF lakini pia na FIFA uweze kujulikana. Yote kwa yote, nafikiri wananchi wengi sana, lakini pia na baadhi ya watu ambao pia wamekuwa wakitamani sana Clement Mzize aweze kubaki kwenye klabu ya wananchi kutokana pia na hali yake ya upambanaji kwa sasa hivi imekuwa ni bora sana kwenye klabu ya wananchi, lakini pia kuna wengine wanatamani the same ni kwamba akaonyeshe talent, lakini pia akapambane na kutafuta changamoto nyingine kwenye klabu nyingine. So kwa wewe kama wewe, je, unaona ni sahihi ama sio sahihi kwa Clement Mzize kubakia kwenye klabu ya wananchi? Hii ni Hatuboi Media.